Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ndani ya juma zima. Mimi ni Amina Abubakar. Wiki hii bado macho na masikio yapo nchini Kenya ambako majaji saba wa mahakama ya juu wamekuwa wakisikiliza kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 yaliyompa ushindi rais mteule William Ruto.
The same number of votes that was deducted from the petitioner were given to the second respondent.
Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani na mawakili wa mgombea wa urais wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, huku mchakato huo ukiendelea na uamuzi ukitarajiwa kutolea siku ya Jumatatu. Mawakili wa rais mteule William Ruto wamelirai jopo la majaji hao saba kuepusha mgogoro wa katiba, kwani hakuna ushahidi kuwa uchaguzi ulikuwa na hila.
That the order sought in the primary petition, apart from being contradictory, would take this country to a constitutional crisis.
Za kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais nchini humo uling'oa nanga wiki hii jijini Nairobi. Mchakato ulianza kwa kikao cha kupanga ratiba ya kusikiliza kesi hiyo na jaji mkuu wa Kenya Martha Koome anayeliongoza jopo la majaji saba wanaosikiliza kesi hiyo aliweka bayana orodha ya masuala tisa yatakayotumiwa kuamua uhalali wa ushindi wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2022.
We have framed 9 issues. The first issue is whether the technology deployed by IEBC for the conduct of the 2022 general elections met the standards of integrity, verifiability, security, and transparency to guarantee accurate and verifiable results.
Jaji Koome akielezea hapo masuala hayo tisa yatakayotumika kuamua uhalali wa ushindi wa uchaguzi wa rais mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na kuangalia iwapo teknolojia iliyotumiwa na tume ya uchaguzi Kenya IEBC ilitimiza vigezo vya utimilifu, usalama, uwazi na uaminifu kutoa matokeo sahihi yanayoweza kuthibitika.
Issue number 2, whether there was interference in the uploading and transmission of Form 34A from the polling station the IEBC platform.
Suala lingine ni iwapo mfumo wa kuweka na kurusha matokeo kutokea vituo vya kupigia kura hadi mtandao wa IEBC uliingiliwa na udukuzi.
Issue number 3.
Majaji hao watatathmini pia iwapo ipo tofauti kati ya maelezo ya fomu za 34A yaliyochapishwa kwenye mtandao wa IEBC, nakala asilia zilizofikishwa kwenye kituo kikuu cha kujumlisha kura na zile walizokabidhiwa mawakala kwenye vituo vya kupigia kura. Majaji hao pia watatathmini ikiwa mshindi wa urais, rais mteule William Ruto, alipata asilimia 50 jumlisha moja ya kura zote zilizopigwa kulingana na katiba. Basi baada ya kuweka bayana hayo yote, mchakato ulianza rasmi siku ya Jumanne wiki hii. Kila upande ukapewa saa 3 kujieleza na kutetea hoja zao. Thelma Mwadzaya anatufahamisha zaidi namna mambo yalivyokuwa.
Mawakili wanaomwakilisha mgombea wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wamehimiza mahakama ya juu kufutilia mbali ushindi aliyopewa rais mteule William Ruto katika uchaguzi wa tarehe 9 Agosti. Akiwa jukwaani, gavana wa Siaya na wakili wa Azimio James Orengo alilielezea jopo la majaji saba kuwa upo ushahidi unaonyesha kuwa ilikuwepo njama ya kuchakachua idadi ya kura ili kumpa ushindi William Ruto.
The same number of votes that was deducted from the petitioner were given to the second respondent.
Mgombea wa urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alisisitizia hoja kuwa kulikuwa na utundu wa makusudi katika matumizi ya fomu ya 34A kwenye vituo vya kupigia kura ili kuonyesha matokeo ya uchaguzi wa rais. Kulingana na hati ya kiapo iliyowasilishwa na Celestine Anyango, wakili Julie Soweto aliweka bayana kuwa fomu 34A zilizotokea kaunti za Bomet, Kiambu na Kakamega zilithibitika kuwa na utofautiano.
Those discrepancies affect the outcome that the
Alifahamisha kuwa fomu hizo zilikuwa na alama sawia za usalama, kadhalika nambari asilia, ila hesabu zilizoandikwa hazikushabihiana, kwani zilibadilishwa kumwongezea idadi rais mteule William Ruto. Kimsingi, fomu 34A zilizokabidhiwa kwa mawakala wakuu wa rais, zilizopandishwa kwenye mtandao na zilizowasilishwa kwenye kituo kikuu cha kujumlisha kura cha Bomas ni vitu tofauti ukizingatia hesabu. Kwa upande mwingine, rais mteule William Ruto kupitia hati ya kiapo aliyowasilisha kwenye mahakama ya juu amekanusha madai hayo ya hila na udanganyifu kumpa ushindi. Tume ya uchaguzi IEBC nayo pia iliwasilisha hati ya kiapo, ila imegawanyika mara mbili. Mawakili wa pande hizo watapata nafasi ya kutetea Hoja zao. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Asante Thelma. Basi msikilizaji, kwa upande wa mawakili wa rais mteule William Ruto walilirai jopo la majaji hao saba wa mahakama ya juu kuepusha mgogoro wa katiba, kwani hakuna ushahidi kuwa uchaguzi mkuu wa Agosti ulikuwa na hila. Mmoja wa wakili hao ni Fred Ngatia, amesema dhamira ya walalamikaji ni kuvuruga nchi.
That the orders sought in the primary petition, apart from being contradictory, would take this country to a constitutional crisis.
Huyo ni Fred Ngatia, mmoja wa mawakili wanaomwakilisha rais mteule William Ruto, akisisitiza hapo kwamba hakuna ushahidi wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ulikuwa na hila ama ulichakachuliwa.
Because the petitioner
Msikilizaji, uamuzi wa mahakama ya juu katika kesi iliyowasilishwa kwao ya kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi rais huyo mteule William Ruto unatarajiwa kutolewa siku ya Jumatatu tarehe 5 Septemba mwaka huu 2022. Usikose kusikiliza DW siku hiyo ili upate uelewa zaidi wa kile kinachoendelea nchini Kenya na maeneo mengine ya dunia. Tukisonga mbele, tunabakia bado katika masuala hayo ya uchaguzi, lakini safari hii tunaelekea nchini Angola ambako nako chama kikubwa zaidi cha upinzani kimeyakataa matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika wiki iliyopita. Matokeo yaliikipa ushindi chama tawala cha MPLA wa asilimia 51.17 huku UNITA, chama cha upinzani cha mgombea Adalberto Costa Jr, kikichukua nafasi ya pili kwa asilimia 43.95. UNITA imetoa hoja ya kwamba tume ya uchaguzi haikukishirikisha ipasavyo katika hatua za mwisho za kuidhinisha matokeo. Lakini licha ya mkwamo huo, wachambuzi wanasema hatua kubwa imepigwa katika siasa za Angola, ambapo chama tawala cha Rais Joao Lourenco kilipata upinzani wa kweli katika uchaguzi mkuu. Mwenzangu Daniel Gakuba alizungumza na Francis Mndolwa, balozi mstaafu nchini Tanzania, na kwanza anaanza kwa kueleza iwapo matokeo hayo yanaonyesha kuimarika kwa UNITA au kuporomoka kwa MPLA. Tusikilize.
Tunasema kwamba ni maendeleo makubwa sana kwa upande wa UNITA ambayo siku zote imekuwa ikishindwa na ikishindwa vibaya sana. Sasa hii ni dalili nzuri kwamba UNITA sasa inaanza kujiimarisha na kwamba inathubutu kupambana na MPLA ambayo ndio ilikuwa imeshika hatamu, na kila mmoja anayejua kazi iliyofanyika Angola na MPLA na leadership nzima na jinsi pia UNITA walivyokuwa wanapambana, atakubaliana nami kwamba UNITA sasa inaelekea kupata kuungwa mkono vya kutosha Angola, na kwa sura hiyo ina maana kwamba MPLA imeanza kupoteza umaarufu wake. Kuteremka kiasi hicho si dalili njema kwa MPLA.
UNITA wamekataa kukubali hayo matokeo na wanasema kwamba wanakwenda kuyapinga mahakamani. Unadhani katika mazingira ya nchi ambayo imetawaliwa kwa chama kimoja na miaka yote hiyo karibu 50, malalamiko hayo mahakamani yanaweza yakatengua chochote?
Sio jambo rahisi kwa sababu ya ubinadamu, kwamba yule ambaye alikuwa anashinda wakati wote na ndio mwenye nguvu hata kubali hata dakika moja kuwa ameshindwa. Lazima atafurukuta, atahakikisha kwamba anaonekana kwamba ameshinda. Kwa hiyo sioni MPLA kushindwa kujitetea hata kwa kutumia nguvu, lakini kuthubutu kushtaki MPLA ambayo ilikuwa na nguvu ni jambo jema kwao UNITA, kwa sababu ndio demokrasia yenyewe hiyo.
Ni Francis Mndolwa, balozi mstaafu nchini Tanzania, akikamilisha mahojiano hayo yaliyofanyiwa na mwenzangu Daniel Gakuba. Kingine kilichovuma wiki hii katika anga za Afrika ni kundi la Al-Shabab lenye mafungamano na Al-Qaida kutangaza kwamba litaishambulia Kenya iwapo rais ajaye wa taifa hilo hatoyaondoa majeshi ya nchi hiyo katika ardhi ya Somalia. Swali hapa linaloulizwa ni je, onyo hilo lina uzito gani? Mjuzi wa masuala ya usalama wa Kenya Enoch Makanga akiwa Nairobi alijibu hivi.
Hivyo vitisho tumewahi kuvipata, hii si mara ya kwanza, vimekuwa vikitokea tangu wanajeshi wetu waende kule Somali. Ile kitu naweza kusema ni kwamba tangu lile shambulizi la Westgate na tangu na shambulizi la Garissa University, serikali iliweka mikakati ambayo imekuwa ikisaidia sana, ndio imekuwa ngumu sana kwa wao kufanya mashambulizi yoyote kwa muda ambao Tuseme miaka karibu 2-3 hivi. Ya, ni vitisho vya kawaida, ni vitisho vya kawaida. So mimi kama mchanganuzi wa mambo ya usalama ningesema ya kwamba tuendelee kukaa kule mpaka wakati hawa jamaa wataweza kujilinda hawa wenyewe.
Ni mjuzi huyo wa masuala ya usalama akiwa nchini Kenya, Enoch Makanga. Jingine ni agizo la Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kamishna mpya wa jeshi la magereza nchini humo Ramadhani Nyamka kuhakikisha haki za wafungwa zinalindwa magerezani ikiwemo malazi na chakula, huku akiwataka majaji yaliyowaapisha wiki hii kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria na haki ili kuepuka hisia potofu za baadhi ya watu wanaoandika mitandaoni kuwa haki imekuwa inabinywa katika mahakama nchini humo. Deo Kaji Makomba anaeleza zaidi kilichojiri huko.
Akizungumza mara baada ya uapisho huo, Rais Samia amemwagiza Kamishna Jenerali mpya wa Jeshi la Magereza nchini Tanzania, Mzee Ramadhani Nyamka, kuhakikisha haki za wafungwa zinalindwa magerezani, ikiwemo malazi, hewa safi na chakula kizuri, na kwamba wasipewe adhabu nyingi nyingi, maana kukaa gerezani pekee ni adhabu tosha. Rais Samia amesema kuwa licha ya watu walioko magerezani wamekuwa huko kwa sababu ya makosa mbalimbali, taasisi ya Jeshi la Magereza nchini humo imepewa dhamana ya kuhakikisha maisha na haki